Plastic bag, drifting through the wind, wanting to start again.
Salamu za mwaka mpya mwaka 2017.
6 feet under screens, but no one seems to hear a thing.
Mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 pamoja na wafanyakazi wote, tunarudisha shukrani nyingi kwenu ambao mmetufanya tuzidi kung'ara kwenye tasnia ya vyombo vya habari nchini kwa mwaka huu 2016.
Sisi wafanyakazi wa Capital Radio na Capital Television tunasema asanteni sana kwa kuendelea kutuweka juu.
Mimi naitwa Hawa Hassan, ni mtangazaji wa ITV, unanipata kwenye Shamsham za Pwani, lakini pia ni mtangazaji wa Capital Radio.
Mimi ni Isa Ndokejo, nilipata katika upande wa habari za michezo, lakini pia Capital Radio.
Mimi naitwa Sofia Rajab, napatikana ni mtangazaji wa Capital Radio katika kipindi cha Retera, lakini pia unanipata katika kipindi cha Kadogo siku ya Jumamosi.
Tunawapenda na kuwatakia heri ya mwaka mpya 2017.
Kama jina letu linavyojidhihirisha, nyie ndiyo mmetufanya kuitwa Radio One. Tunashukuru kutufanya tuwe juu siku zote. Radio inayotikisa mawimbi kwa ubora Tanzania. Tunashukuru kwa uwepo wenu uliotufanya tuwe Radio One nchini.
Tunashukuru hasa wasikilizaji wetu wa Radio 1 popote pale walipo pamoja na Capital Radio kwa kuwa nasi kwa mwaka mzima wa 2016. Tunaahidi ya kwamba mwaka 2017 tunakuja na mambo mengine mazuri zaidi. Wameshiriki nasi katika vipindi mbalimbali, tumekuwa mstari wa mbele katika kuwahabarisha, nao wameendelea kukiamini kituo hiki Radio 1 pamoja na Capital Radio kama vituo vyao bora vya matangazo. Kwa hiyo nasi hatutawaangusha, watangazaji wamejipanga vizuri kwa ajili ya mwaka 2017. Waandishi wetu ambao wametapakaa kote nchini pamoja na nje ya nchi ya Tanzania, nikizungumzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Ethiopia, kwa ajili ya kuweza kutuhabarisha kwa kila jambo ambalo linatokea katika maeneo hayo husika. Kwa wasikilizaji wa Radio 1, Capital Radio, tunawashukuru sana kwa ajili ya mwaka 2016. Vipindi vyenu vitaendelea kuboreshwa zaidi, lengo likiwa ni kuweza kuelimisha zaidi, ikiwa ni pamoja na kuweza kuwapa burudani zaidi. Endeleeni kuiamini Radio 1 pamoja na Capital Radio, kwani ndio vituo vyenu bora kwa ajili ya matangazo.
Mimi ni Abdallah Mwaipaya, ni naibu mkurugenzi wa Capital Radio, lakini pia ni mtangazaji wa Radio 1. Vile vile unaweza ukanisikia au ukanitazama katika taarifa za habari ITV. Kwa mwaka 2016 tumefanya mengi, naamini katika kukuhabarisha, kukuburudisha na kuhakikisha kwamba tunakupa zile habari za uhakika. Kwa mwaka 2016 tumefanya kazi yetu kwa kiasi kikubwa sana, na bila shaka umekuwa ukifuatilia matukio mbalimbali ambayo yanatokea, na zaidi ya yote ulikuwa ukitegemea kupitia vituo vyetu hivi ITV, Radio 1, Capital Radio, vile vile Capital Television. Asante sana kwa kuwa nasi kwa mwaka 2016. Tegemea mengi zaidi kwa mwaka 2017, kwani tumekuandalia mengi mazuri zaidi ya haya ambayo umeona kwa mwaka 2016 ambayo umeona na kuyasikia kupitia vituo vyetu bora kabisa vya matangazo. ITV, Radio 1, Capital Radio, Capital Television kwa ajili yako.
Nikushukuru sana tena sana kwa nasi katika vipindi mbalimbali vya michezo hapa ITV kwa mwaka mzima, mwaka wa 2016. Ni matumaini yangu tumeweza kukupeleka kunako viwanja mbalimbali, nawe ukadunda dunda huko kuweza kufahamu habari za michezo zinazoendelea katika uga wa michezo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi ungana nasi tena mwaka 2017 ITV Super Brand Afrika Mashariki kwa habari nyingine kemkem za michezo na burudani. Langu jina ni Amri Masare, nikutakia kheri na baraka tele mwaka 2016 kuelekea mwaka 2017.
Mambo vipi mtazamaji wa ITV, msikilizaji wa Radio 1 Stereo, tulikuwa pamoja kwa mwaka wote 2016. Bila shaka mengi umeyapata ambao tulikuwa tumekuandalia na kujuza kwa namna moja ama nyingine. Kaa tayari uweze kuona mwaka 2017 yepi tumeandaa kwa ajili yako. Endelea kutazama ITV, endelea kusikiliza Radio 1 Stereo.
Naitwa Bahati Alex, ni mtangazaji wa Radio 1 Stereo na ITV.
Naitwa Tumia Omari, mtangazaji wa ITV na Radio 1.
Naitwa Neema Kindole na mimi ni mtangazaji wa ITV na Radio 1. Tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi tangu wakati tulipoanza mwaka huu 2016 mpaka tunapokwenda kumaliza. Tunakushukuru wewe mtazamaji pia ulikuwa pamoja nasi pamoja na msikilizaji wa Radio 1 Stereo kwa kuwa pamoja nasi katika vipindi vyetu vyote ambavyo tulikuwa navyo kwa mwaka 2016 mpaka 2017.
Naitwa Khalidi Msabaha, ulikuwa nami katika vipindi vya michezo Radio 1 pamoja na ITV. Nikutakie heri ya mwaka mpya wa 2017. Nikuahidi tarajia mambo mazuri kutoka hapa ITV pamoja na Radio 1.
Heri ya mwaka mpya 2017. Oyo Super Brand.
Salamu za mwaka mpya mwaka 2017.
Kwa upande wa televisheni, ITV ni kituo bora cha matangazo Afrika Mashariki. Mmetufanya tuwe super brand namba 1.
Naitwa Ndugu John Pamba, mkurugenzi wa idara ya ufundi ITV Radio 1. Ndugu watazamaji, tunafurahi sana kuwa nanyi kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka sikukuu za mwisho wa mwaka, Christmas na mwaka mpya. Watazamaji, katika idara yangu ya ufundi tunawaahidi kuendelea kuboresha mitambo yetu ambayo ni miundombinu ya matangazo yetu ili muendelee kupata matangazo yetu kwa ubora zaidi.
Sisi kwa upande wa ITV tunapenda kuwashukuru sana watazamaji wetu, kwanza kwa kutufanya tuwe Super Brand Tanzania na baadaye tukawa Super Brand Afrika Mashariki. Tunawashukuru sana kwa sapoti yenu. Tunapenda kuwaahidi mwakani, kaeni mkao wa kula, vinakuja vitu vipya, vitu ambavyo hakika kila mmoja atavifurahia.
Tunatarajia mwaka mpya, mwaka 2017, kuwaletea vipindi vizuri, tamthilia kali, movie kali na habari nzuri kabisa kutoka Capital TV.
Salamu za mwaka mpya mwaka 2017.
Tupo tayari kuwaletea vipindi bora zaidi kwa mwaka 2017.
Tunawatakia mafanikio mema kwa mwaka mpya 2017.
Salamu za mwaka mpya mwaka 2017.
Naitwa Cecilia Mabele, asanteni kwa maoni ambayo mlikuwa mtuletea mwaka uliopita kuhusiana na kipindi hiki. Tunawaahidi tutawaletea vipindi vizuri zaidi wa mwaka wa 2017. Nawatakia heri ya mwaka mpya.
Kwa jina anaitwa Sande Temba, ni mtangazaji na mtayarishaji wa kipindi cha mapishi, lakini pia ni mtayarishaji wa kipindi cha malumbano ya hoja, alikadhalika awavumi lakini wamo.
It's your girl Emmy, Emilicious producer na presenter wa kipindi cha The Base Entertainment ITV Superbrand.
Naamini kabisa kwa mwaka 2016 tuliwatendea haki na tunaahidi kwa mwaka 2017
itakuwa vizuri kabisa. Jiandae.
Hanifa Hamidu, producer wa kipindi cha Uwanja wa Mazoezi. Siko peke yangu, niko na
Mimi naitwa Bryson Mbati, ni mchambuzi na ni producer wa tamasha la michezo, kipindi bora tunateka jiji kila Jumapili saa 8 mchana kwenye mambo ya kisports.
Yes, 2016 tunaimalizia namna hiyo, lakini tuseme kwamba maoni yenu mengi sana tumeyapokea na ukweli ulio wazi tutafanyia kazi katika mwaka wa 2017.
What's up? Mambo vipi? Naitwa Alois Sazia aka Mapembe, ni mtayarishaji wa kipindi cha The Base na ni mtangazaji pia.
Yes, mimi naitwa DJ7, your favorite DJ, DJ namba 1 Afrika na Mashariki kwenye vipindi vyote vya TV hapa Bongo. Sote kwa pamoja tunawatakia heri ya mwaka
mpya.
Naitwa Benedict Usese, ni mtayarishaji wa vipindi hapa ITV. Watazamaji wetu, na hakika hatukuwakwaza katika kipindi cha mwaka wa 2016, ila tu kikubwa na waahidi muwe tayari kwa vipindi bora vyenye ubora wa hali ya juu ambavyo unaweza kuangalia na familia bila hata kupepesa pepesa macho, kwamba tutakuja na mambo makubwa sana ambayo yatawafanya nyinyi msibanduke kabisa katika TV yenu ya ITV.
Kwa jina naitwa Meselini Michael, ni mwandaji na mwongozaji wa vipindi vya watoto hapa ITV. Mwaka 2016 tuliweza kuwaelimisha watoto kupitia nyanja mbalimbali. Tunakuahidi tena mwaka 2017 tutaenda kuonyesha mambo mengi mazuri, kuwaelimisha watoto kupitia nyanja tofauti tofauti. Heri ya mwaka mpya.
Salamu za mwaka mpya mwaka 2017.
Watazamaji wetu wa ITV na Radio 1, kwa mwaka huu wa 2016 ndio unamalizika. Tunapenda kuwashukuru kwa ushirikiano wenu. Vile vile tunaomba muendelee kuwa nasi katika kipindi kinachokuja cha mwaka wa 2017. Tunaomba Mwenyezi Mungu akutujalia tuweze kushirikiana nanyi kama tulivyoshirikiana katika mwaka huu wa 2016. Ndugu watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa radio, vile vile tunaomba muendelee kuwa kutupa ushirikiano.
Karibuni sana watazamaji wa ITV na Capital TV, wasikilizaji wa Radio 1 na Capital Radio. Hapa ni idara ya masoko ambapo matangazo yote yanapitia kwenye idara hii. Anayezungumza nanyi ni Ernest Dili ambaye ni meneja masoko hapa ITV. Kulia kwangu yupo
Senior Marketing Administrator Aisha Mora,
na kushoto kwangu yupo
Lilian Boy, Sales and Marketing Assistant,
na aliyekaa hapa ni
Salma Solo, Secretary, Idara ya Masoko.
Tunashukuru sana watazamaji pamoja na wafanyabiashara ambao wametusupport sana katika biashara kwa kipindi hiki cha mwaka 2016, na tunazidi kuahidi kwamba mwaka 2017 tumezidi kuboresha programu zetu na tuna mambo mengi ambayo tumeandaa kwa ajili ya watazamaji na wasikilizaji wa Radio 1. Mwaka 2016 tulipata changamoto za hapa na pale, lakini tunaahidi kabisa mwaka 2017 mambo yatakuwa mazuri. Kama unavyojua ITV ni super brand Afrika Mashariki.
Super Brand Afrika Mashariki.
Kwa hiyo tutaendelea na wembe ni ule ule. Afrika Mashariki ITV haikamatiki. Kwa hiyo tunawaahidi wateja wetu na wasikilizaji na watazamaji wa ITV kwamba hapa ndo nyumbani.
Waje kwa wingi, waje kwa wingi sana.
Wanajua kabisa kwamba bila ITV hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea hapa. Sisi kama idara ya masoko tunawatakia watazamaji, wasikilizaji wote heri ya mwaka mpya 2017.
Heri wote, heri ya mwaka mpya 2017. Karibuni.
Salamu za mwaka mpya mwaka 2017.
Naitwa Benadeta William Marubu, nafanya kazi ya ITV kitengo cha masoko. Napenda kuwatakia wateja wetu heri ya mwaka mpya 2017. Tunaamini kwamba tutaendelea kuifanya kazi kwa kushirikiana na wateja wetu vizuri.
Salamu za mwaka mpya mwaka 2017.
Naitwa Anna Peter Maria, naibu mkuu wa kitengo cha habari hapa ITV na Radio 1. Kwa mwaka 2016 tumefanya vyema sana kwa upande wa matangazo, lakini ni kwa sababu yako wewe mtazamaji ambayo umesababisha ITV kuwa super brand number 1 Afrika Mashariki na Kati. Tunakuomba mtazamaji wetu uendelee kuwa nasi kwa mwaka 2017 ili kuendelea kutufanya tuwe super brand number 1 katika kila kitu, upande wa matangazo, upande wa habari na upande wa vipindi.
Mtazamaji, mimi naitwa Sam Mahela, ni mwandishi wa habari na mtangazaji katika kituo cha ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kwa mwaka 2016 umekuwa pamoja nasi. Mimi naandaa kipindi cha dakika 45 na pia nakitangaza, lakini nikuhakikishie kwamba kwa mwaka 2017 tutaendelea kuwapa vitu moto moto katika kipindi changu cha dakika 45. Lakini pia nikiwa mtaani kule, nikiwa nakutana na wananchi mbalimbali, basi nawahakikishia kwamba mwaka 2017 nitakuwa mtaani nikidodosa dodosa changamoto za wananchi, matatizo yao, ili serikali ya awamu ya tano pengine iweze kutatua hizo changamoto. Kwa hivyo mimi nikutakie heri ya mwaka mpya 2017. Naendelea kuangalia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tunakuahidi kwamba tutakuletea mambo moto moto.
Kwa jina naitwa Ufosaro, ni mwandishi wa habari wa ITV. Kazi ya kutafuta habari si kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini tumejitahidi kwa mwaka 2016 kuwaletea watazamaji wetu vitu adimu, vitu ambavyo vimefanya ITV iendelee kuwa super brand. Tutegemee na mtarajie mambo mazuri mwaka 2017. Tutaleta mambo mazuri zaidi ili tuendelee kubaki kileleni kuwa super brand namba 1 Tanzania na Afrika ya Mashariki.
Naitwa Spencer Lamek, ni mwandishi wa habari wa ITV. Mwaka 2016 haukuwa mwaka rahisi, lakini tulifanikisha kukuletea habari nyingi ambazo zilikuwa ni bora, ambazo pia ulikuwa unategemea kuzipata kupitia kituo chako bora cha ITV. Lakini pia tumejitahidi kukuweka karibu zaidi na masuala mbalimbali mengi ambayo kwa kijiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tunakuahidi mengi zaidi kwa mwaka 2017. Tutahakikisha tunakusogezea habari zile nzuri na nyingi ambazo unapaswa kuzifahamu kama mtazamaji wa kituo bora Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki, ITV. Heri ya mwaka mpya 2017.
Mimi naitwa Godfrey Monyo, nipo hapa ITV. Kwa mwaka 2016 tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata taarifa katika ubora na viwango vile ambavyo vinatakiwa. Tunatambua kumekuwepo na changamoto na ushindani mkubwa, lakini hayo yote yalikosa nafasi kutokana na jitihada na namna ambavyo sisi kama chumba cha habari tulikuwa tumejipanga.
Mimi naitwa Andrew Simbila, ni mtangazaji wa ITV. Mwaka 2016 ulikuwa mwaka bora na tumejitahidi kukuletea vile vitu ambavyo vinapaswa kuhakikisha kwamba jamii inaviona na kuvishuhudia. Basi tunakuahidi katika mwaka 2017 tutaweza kukufanyia kazi bora na kuendelea kuleta mafanikio katika nchi yetu.
Naitwa Juliet Robert, ni mwandishi wa habari hapa ITV, na mwaka 2016 ulikuwa ni mwaka mwema na tulihakikisha unapata habari popote pale ambako inatokea, na tunaahidi Vingi zaidi kwa kuhabarisha mwaka 2017. Heri ya mwaka mpya na uwe wenye mafanikio.
Jina langu naitwa Benjamin Mzinga, ni mwandishi wa habari wa ITV. Mwaka 2016 ni mwaka ambao ulikuwa na changamoto, lakini vile vile na mafanikio yake. Kwa mwaka 2017 ni mwaka ambao tunaahidi kama ITV Super Brand Afrika Mashariki, ni mwaka ambao tutaleta habari bora na za uhakika zaidi kuliko mwaka 2016.
Jina langu ni Richard Steven na ni mwandishi wa habari wa ITV. Mwaka 2016 katika utafutaji wa habari ulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo ziliweza kujitokeza, lakini changamoto hizo hazikuweza kufanya sisi kushindwa kutafuta habari na kuziandika katika ubora zaidi. Lakini kwa mwaka 2017 tunatazamia kuongeza ufanisi zaidi katika utafutaji wa habari kwa kuletea habari zilizo bora zaidi.
Jina langu mimi ni Jacqueline Slem. Mwaka 2016 ni matumaini yetu makubwa tuleta kile ambacho mlitarajia kutoka kwetu. Mwaka 2017 tunawaahidi makubwa zaidi katika kuendelea kuibua matatizo ambayo yanaendelea kuikumba jamii. Tuwatakie tu mwaka mpya 2017 uliojaa mafanikio na baraka tele, na muendelee kuitizama na kuienzi ITV Super Brand ya Afrika ya Mashariki.
Heri ya mwaka mpya.
Salamu za mwaka mpya mwaka 2017.
Naitwa Fanuel Mgonja, mpiga picha wa ITV.
Mimi naitwa Abdul Malik Jabi, mpiga picha Super Brand ITV.
Naitwa Simon Rogers, mpiga picha ITV.
Naitwa Goodluck Baluti, ni mpiga picha wa ITV.
Jina langu Mansur Hussein, mpiga picha hapa Super Brand ITV.
Naitwa Emmanuel Kiwelo, mpiga picha wa ITV.
Heri ya mwaka mpya.
Salamu za mwaka mpya mwaka 2017.
Kwa majina naitwa Abias Constantine, mtaalamu wa sauti hapa ITV, na natumaini katika huu mwaka 2016 tunaoishia sikuwaaibisha wala sikuwaangusha kwa upande wa sauti. Hivyo sasa tegemea kupata kilicho bora zaidi katika mwaka huu wa 2017 tunaoanza nao sasa hivi.
Kwa majina naitwa Michael Gabriel Lembwike, ni mtaalamu wa sauti hapa ITV na Radio 1. Kwa mwaka 2016 tumejitahidi kuwaletea vipindi bora na kuhakikisha sauti na mambo mengine yote yanakuwa bora na bora. Tunapenda kuwaahidi mwaka 2017 tutafanya zaidi, vizuri zaidi na zaidi.
Salamu za mwaka mpya mwaka 2017.
Jina langu naitwa Moses Fumbuka. Ninafanya kazi hapa kama system administrator. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba mifumo yetu hapa ya ITV iko vizuri kabisa.
Naitwa Martin Kwalazi, niko hapa kama IT technician kuhakikisha kwamba nasaidiana na wenzangu kwenye masuala mazima ya mifumo, haswa katika mambo ya internet na mambo mengine mengine.
Kwa kweli mwaka 2016 kama ambavyo Watanzania wamekuwa wakiona, tumefanya kazi nzuri na ushahidi upo, hakuna shaka kabisa kwamba kazi zetu mnaziamini na ITV inaendelea kuaminika. Na mwaka 2017 utakuwa ni mwaka mwingine kabisa wa mabadiliko ambao tumekusudia kufanya mambo mengi mazuri kwenye upande wa teknolojia. Mtarajie mambo mazuri makubwa, na tunakuja kivingine upande wa simu na kadhalika. Kwa hiyo naomba tafadhali Watanzania waendelee kutuamini na kutumia bidhaa yetu ambayo imeaminika katika jamii yetu.
Natakia heri ya mwaka mpya mwaka 2017.
Salamu za mwaka mpya mwaka 2017.
Naitwa Shishila Mzava, editor, lakini pia ni producer wa kipindi bora kabisa cha entertainment ITV The Base, show moja inayobamba sana. Kama kawa tulikuwa wote kwa mwaka mzima, The Base imetimiza mwaka mmoja na hivi ndo tunakwenda kufunga mwaka 2016. Tulikuwa tuna mambo mengi sana ambayo tumewaletea katika segment zetu mnazozifuatilia katika kipindi cha The Base, lakini pia mzigo mzima tunaama nao mpaka 2017 tutakuwa pamoja kabisa. Kwa hiyo wale wapenzi wa burudani za music, stories za town kuhusiana na masuperstar tofauti na nini, tutakutana au vipi?
Naitwa Anastasia Mairi, ni mhariri wa vipindi tofauti tofauti kutoka hapa ITV, lakini pia ni mtangazaji wa habari kutoka hapa ITV. Naamini umefuatilia mambo mbalimbali kutoka katika kituo chetu bora kabisa, na kuahidi tutakuletea mambo mazuri zaidi. Mimi nakwambia tu endelea kuwa nasi. ITV, the super brand Afrika Mashariki.
Naitwa Mikidadi Mpinda, ni mhariri wa vipindi hapa ITV. Tulikuwa wote kuanzia Januari mpaka kufika Disemba hii. Na waahidi sasa, huu mwaka unaokuja 2017 muwe tayari kwa kupata vitu vizuri kutoka hapa hapa ITV.
Mimi naitwa Charles Nyamase, ni mhariri wa vipindi mbalimbali hapa ITV kikiwemo kipindi cha watoto.
Kwa hakika kwa mwaka 2016 tumefanya kazi nzuri, kazi ya kipekee. Nafikiri watazamaji wetu wenyewe mmeona, na tunaahidi mambo makubwa mwakani, mwaka 2017.
Kwa jina naitwa Jacqueline Muro, ni editor na Vision Mixer hapa ITV. Natumaini kabisa mwaka huu 2016 hatujawaangusha. Tegemeeni mengi na mazuri zaidi 2017.
Salamu za mwaka mpya mwaka 2017.
Naitwa Timotheo Mjuni, ni mrushaji matangazo hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki. Napenda kukutakia heri ya fanaka ya mwaka mpya. Endelea kuangalia ITV Superbrand.
Mimi naitwa Omari Kiloti, ni mrusha matangazo wa Capital TV. Tunawatakia watazamaji wetu wa Capital TV heri na fanaka ya mwaka mpya 2017.
Salamu za mwaka mpya mwaka 2017.
Naitwa Sofia Bahari.
Naitwa Isiaka Mwichumu.
Naitwa Noel Peter. Tunawatakia heri ya mwaka mpya 2017.
Kwa majina naitwa Pastori Misanya, niko hapa ITV ni kama upande wa technician, yani mfundi wa idara zote kama unavyoona majengo, na kazi zangu mwaka 2016 zilienda vizuri kama mlivyokuwa unapata. ITV iko njema, ITV Super Brand, hatupungukiwi na kitu na tuko tunajali vifaa vyetu vya kazi, na nawatakia mwaka 2017 uwe wa amani, tufanye kazi kwa bidii.
Kwa jina naitwa Karim Salamata, niko hapa ITV katika idara ya ufundi. Natumai mwaka 2016 mambo yalikuwa sawa, na pia naahidi mwaka 2017 mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Kwa majina naitwa Gabriel Mtanga, niko hapa ITV. Heri ya mwaka 2017.
Salamu za mwaka mpya mwaka 2017.
Mimi naitwa Fundi John Murugwa wa ITV. Katika 2016 nimeweza kufanya kazi za huduma vizuri katika magari nikiwa na mwenzangu
George Philipo Lunyungu.
Naam, nashukuru katika mwaka 2016 nimemaliza salama, na hivyo na taraji kwa Watanzania mlio wengi, naombeni tuwe pamoja katika jukumu ya kusukuma gurudumu katika kampuni ya ITV.
Kwa jina naitwa Innocent Sarimo, ni mfanyakazi wa ITV idara ya ufundi. Nawatakia heri ya mwaka mpya 2017, mwaka wenye baraka, mwenye mafanikio.
Salamu za mwaka mpya mwaka 2017.
Kwa jina naitwa Hawa Juma, ni mkuu wa kitengo cha ulinzi ITV na Radio 1, na hawa ni walinzi wenzangu. Nashukuru tunamaliza mwaka 2016 na tukiwa tumefanya kazi yetu, na hakika tumefanya kazi yetu vizuri na tumeweza kuwahudumia wageni wanaokuja hapa kwa vizuri. Tunawatakia heri ya mwaka mpya 2017.
Salamu za mwaka mpya mwaka 2017.
Tunasema asanteni sana. Tunawatakia heri mwaka mpya 2017.
Heri ya